Tanzania. Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemesha na kuneemesha, aliyetupa swia, akatupa kibali, akatupa na afya njema. Leo tumeweza kukutana kwenye siku hii muhimu sana, siku ambayo tunakwenda kuandika historia katika mageuzi makubwa ya eneo la utoaji wa maarifa hususan katika sayansi ya tiba. Nisimame kwenye itifaki ya waliotangulia, kwanza kuwatambua wote ambao mlikuwepo hapa bila kuathiri itifaki ya mmoja mmoja. Ndugu zangu, leo niko hapa kuleta salamu za mkuu wetu wa mkoa ndugu Albert John Chalamila, ambaye tulitarajia kuwepo naye hapa kuja kuungana nanyi kushuhudia tukio hili muhimu sana la utiaji wa saini wa mradi mikubwa ambayo inakwenda kutekelezeka kwenye nchi yetu, kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam na katika kipande hiki cha wilaya ya Ubungo. Lakini majukumu yamekuwa mengi na jiwe dogo ndio linalorushwa mbali. Amenituma nije hapa mimi nimsaidie kushuhudia kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na kwa niaba ya serikali. Kwa naomba mridhie uwepo wangu katika zoezi la kushuhudia utiaji wa saini. Zoezi hili tumeanza kwa kusikiliza taarifa. Kama ambavyo mnafahamu, mwaka 1963 kulianzishwa chuo cha Muhimbili. Hii ilikuwa ni miaka miwili baada ya kupata uhuru, lakini ni mwaka mmoja kabla ya muungano. Mnaweza mkaona ni kitambo kirefu sana. Lakini leo tumekutana hapa, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sisi sote tuliokuwepo hapa kuwa sehemu ya historia. Baada ya miaka mingi, leo tunakwenda kuona zoezi kubwa linalokwenda kugharimu zaidi ya bilioni 50 ambalo litaweka historia kwenye nchi yetu katika eneo hili. Hii tunaweza kuitafsiri kwa wepesi sana, na kwa sababu tuna utamaduni wa kutokuona mambo makubwa katika ukubwa, huwa tunayaona mambo makubwa kwa urahisi na kwa wepesi. Jambo hili ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kuwa na political will. Yako maeneo mengi sana ambayo angeweza kuwekeza, lakini alipopata mkopo huu ameamua kuwekeza kwenye sekta ya afya. Hii ni dhamira ya kweli na ya dhati ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha la kwanza analinda nguvu kazi ya taifa letu kwa kutengeneza wataalamu. Hapa tunaenda kutengeneza mkataba wa ujenzi wa kiwanda cha kuandaa wataalamu wa sayansi ya tiba. Leo mmeona hapa namba zilikuwa zinatajwa na naibu mratibu wa HIT MUHAS. Tunaenda kutengeneza wataalamu wa sayansi ya tiba ambao katika mkoa wa Dar es Salaam peke yake roti hizi mbili, roti ya kwanza itagharimu zaidi ya bilioni 23, roti ya pili zaidi ya bilioni 26. Bila ya dhamira ya kweli na ya dhati, ndugu zangu, fedha hizi zisingekuja kwenye sekta ya afya. Na mtakuwa mashahidi kwenye taarifa fupi ambayo mlikuwa mkisomewa, utekelezaji wa mradi huu mkubwa kabisa wa kimkakati wa Higher Education for Economic Transformation rasmi ulianza mwaka 2021 na bila shaka ulianza na Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii ni dhamira, ndio ile ile tunarudi political will.
Ameanza kwanza kwa kutengeneza programu maalum ya kuhakikisha miradi hii inaleta tija katika eneo la elimu.